Baada ya utatuzi wa kero kubwa iliyokuwa ikiwasumbua wakazi wa mamlaka ya mji mdogo wa Magu ya maji kwa takriban ya miongo kadhaa, mbunge wa jimbo la Magu Mheshimiwa Bonaventura Destery Kiswaga aligundua tatizo lingine pia. Kata ya Magu mjini inakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa maeneo kwa ajili ya ujenzi wa taasisi za umma.
Nani tumwine imakuyise ukiswaga tulichakula.
CCM oye! Ndugu zangu watu wa Magu, mimi nimekuja kwenu kama chombo chenu cha kuwasemea. Miaka 5 ulinipa ubunge wa Magu, kweli si kweli? Tumefanya kazi, kweli si kweli? Unene na mbona wamayo mwalipila ukamwalabiliha. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amewezesha mambo yote ambayo mlikuwa mnayahitaji. Kwa kweli Magu na viunga vyake, hitaji lenu lilikuwa maji, kweli si kweli? Na reha ya kumwela kwamba ubunge ulipata mtu, sio mtu kupata ubunge. Tunaelewana? Kuna watu wanalalamika, lakini nataka kuambia ubunge ulipata mtu, sio mtu kupata nini? Ubunge. Mtu akipata ubunge anakwenda kutafuta masilahi yake. Mtu akipata ubunge anakwenda kwa sahau. Ubunge ukipata mtu anakwenda kushughulikia matatizo ya wananchi. Piga makofi kwa Mungu. Sasa tumekuja kwenu tena, tumekuja kuomba kura kwa sababu tumefanya kazi na tunataka tuendelee kuboresha huduma zenu.
Ndugu wananchi, mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Kiswaga Bonaventura Destery amepata kura 100,039. Kura hizo ni sawa na asilimia 89. Ninaomba ndugu Bonaventura Destery ajongee ili tumkabidhi hati ya ushindi.
Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambao aliomba kura na hatimaye kuweza kupata kura nyingi za kutosha kwa wananchi, akiweka rekodi mpya kabisa katika jimbo hili la uchaguzi kupata ushindi wa asilimia 89 ambao haujawahi kufikiwa tangu jimbo hilo lianzishwe mwaka 1965.
Mimi Bonaventura Destery Kiswaga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Shughuli za kuwatumikia wananchi zinaanza mara moja. Hapa ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2021, Mheshimiwa Bonaventura Destery Kiswaga akiwa jimboni mguu kwa mguu na wananchi pamoja na viongozi wengine kubaini maeneo ambako kata ya Magu mjini itaweza kupata eneo ili kufidia na kujenga shule mpya ya sekondari itakayoweza kuondoa adha ya watoto kusafiri umbali mrefu na kwenda kupata elimu ya sekondari katika kata zingine za jirani. Baada ya hapo, Mheshimiwa mbunge akapata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa Magu mjini, ambapo alikuwa akiwasimulia namna ambavyo serikali imetenga milioni 470 kuanza kutekeleza mradi wa ujenzi wa shule hiyo mpya mfano, na baadaye pia zitaongezwa shilingi milioni 130.
Magu mjini oye! Tumekuja kuwashukuru na kueleza yale ambayo serikali yenu inayatekeleza. Watu wangu wa Magu, jambo kubwa, sisi ndio mnaotutuma kubeba. Kwa kila mmoja kwa wakati wake, mwenyekiti wa mtaa, diwani.
Na mimi tunapaswa kurejesha yale ambayo nyinyi mmetutuma. Kweli si kweli? Kwa hiyo tumeendelea kuwasemea, tumeendelea kupitisha bajeti, tumeendelea kusema bajeti hii itekelezwe, na mtekelezaji mkubwa ni serikali. Ndugu zangu, kila kukicha mlikuwa mkizungumza Magu haina hata shule ya sekondari. Kweli si kweli? Na kama mmesikiliza vizuri, mlikuwa mnafuatilia bungeni mwaka jana wakati wa bajeti, niliomba bilioni 2.7 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule.
Safi! Hongera sana.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Samia Suluhu kwa kutupa jumla ya bilioni
Yes,
3.1 za ujenzi wa madarasa. Hizo bilioni 3 zile za mwanzo za jumla tumepata bilioni 2.4. Bilioni 2.4 ambazo tumezipata siku 5 ni milioni 940, lakini tutapata zingine jumla ya shilingi milioni 260 kukamilisha bilioni 2.6. Magu oye! Ndugu zangu wana Magu, katika fedha hizi ambazo tumezipata Magu pekee, katika hizi hela ambazo nimezitaja 940, Magu imekwisha kupokea shilingi milioni 470 na zinakuja 130 ziwe milioni 600. Hapo vipi? Imeshawahi kutokea? Magu oye! Mashaka oye! Madiwani oye! Wataalamu wote oye! DC oye! Mbunge oye! Rais oye! Ndugu zangu wananchi, nimebahatika kuyatembelea maeneo ambayo mmekubaliana ujenzi wa sekondari. Mwanzo nilipata maneno kwamba kwa nini tusijenge mahali fulani, kwa nini iwe huko? Tumeangalia maeneo yote, tunapata tabu namna ya kuiendeleza Magu kwa sababu ya namna ya mpangilio wake ulivyopangiliwa, na tulichelewa tukajisahau kupanga maeneo kwa ajili ya kuweka taasisi za umma. Ndio maana leo tunatafuta maeneo ya kufidia. Niwapongeze watu wa Magu kwamba mmekubaliana kuchangia shilingi 7,000 ili mpate fedha za kufidia eneo la kujenga sekondari. Hongereni sana. Lakini kama ambavyo mmesikia, huko wenzenu wanachanga 30,000 40,000, huko wenzenu wanajenga sekondari za vijiji, hapa mnachangia shilingi 7,000. Niwaombe sana wananchi wa Magu, hebu sasa mliobaki kuchangia chonde chonde, kwa sababu likija kutokea, ndugu zangu, kwa hiyo wengine tutakapochelewa, leo tuna siku 5, wiki 2, maana yake zimebaki siku 9. Hizi serikali fedha ikizihamisha, Nyinyi mtaanza kusema kama alivyosema diwani. Diwani ozembe Georgia, munge osamije, nani akolaumiwa loli? Sasa lazima tuwaambie wananchi ukweli kwamba tutimizeni wajibu wetu, na sisi viongozi tutimize wajibu wetu. Eheleji zinajenga shule ya kisasa, zinajenga madarasa 8 ya kisasa mazuri.
Wachache waliamini, wengi walibaki hawasadiki, lakini kauli na ukweli wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu uliweza kuwaleta pamoja baada ya kuthibitika kwamba shule inatekelezwa kwa ujenzi, ambapo pia wananchi wameweza kushiriki kuchangia katika kununua eneo peke yake. Hii makala inaonyesha namna gani ambavyo serikali katika kipindi cha miaka 5 pamoja na uwakilishi wa Mheshimiwa mbunge umeweza kuwa na tija kubwa, hasa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika tumetekeleza kwa kishindo na tunahitaji kusonga mbele kwa pamoja. Nimekuletea simulizi ya shule hii ili kuweza kukukumbusha tulikotoka kipindi kifupi, lakini shule kwa hivi sasa imeshajaa na kumwagikia na inahitaji kuendelea kuongezwa tena kujengewa madarasa mengine ili kuweza kukizi mahitaji ya watoto ambao wamejaa zaidi ya watoto 400 wanaosoma katika shule hii.
Tumepata fedha nyingi za miradi ya maendeleo, lakini kwa kazi kubwa hii nilitaka nifanye mkutano Ijumaa ijayo, lakini huu ni mkutano tosha. Kuna haja ya mkutano hapa Magu? Nimalizie hapa hapa, au sio? Sasa nataka niwaunge mkono, tuko pamoja. Naomba nijenge na nyinyi, tuko pamoja. Kwenye mfuko wangu wa jimbo, mkurugenzi kamwambia afisa mipango kesho kutwa au Jumatatu, hasa Jumatatu, mwaletee mifuko 120 hapa, kila mtaa mifuko 20, kila mtaa mifuko 20 kuwaunga nguvu wananchi. Kwa hiyo tunataka tujenge na wananchi, tujenge na rais, tujenge na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Magu, tukimaliza kujenga haya madarasa bado tuna maono ya shule ya msingi. Kweli si kweli? Watoto wetu wanavuka kutoka hapa kwenda mbali. Tunataka tuzuie watoto kuvuka shule. Kwa hiyo wenye vitongo wa mitaa na diwani wameshakaa wanabainisha maeneo ya kufidia ili tuweze kupata eneo la kujenga shule ya msingi. Na mimi nataka niseme kwamba na hiyo hiyo shule tutajenga pamoja. Magu oye!
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Hakika nimejionea jinsi wananchi wa Magu wanavyopenda maendeleo. Hongereni sana wananchi wa Magu kwa kupenda maendeleo. Hebu jipongeze mwenyewe hapo ulipo, hata kama umeshika jembe, chepeo, jipongeze. Kwa kweli na maendeleo haya hayaji hivi hivi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa anatuangalia watu wa Magu. Na kutuangalia huku kunatokana na mheshimiwa mbunge wetu. Mheshimiwa mbunge anapotusemea kule bungeni, Mheshimiwa Kiswaga, Mheshimiwa Rais anasikia na kuweza kuleta maendeleo kama jinsi tunavyoyaona. Mimi nisiwe na mengi ya kuongea, mkurugenzi kashaongea, lakini mimi ninafurahi kama katibu tawala jinsi nilivyotambulishwa. Ninaitwa Jubilet Lauo.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Kennedy Mashenene Eliasafu, ni mkuu wa shule ya sekondari Magu Mjini. Kwa niaba ya shule na kwa niaba ya walimu wenzangu wa shule, kwanza tunafurahi sana kupokea mifuko 120 ya saruji iliyoahidiwa na kuletwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Magu, Mheshimiwa King Swaga. Na binafsi nipende kusema mbele ya hawa waliokusanyika hapa kwamba mifuko hii 120 tutaisimamia na tutaielekeza katika mitaa 6 kwa mifuko 20 20 kama ilivyoamriwa. Nipende kusema tu kwamba kuwepo kwa mifuko hii kwetu ni faraja, kwa sababu itakuwa imeleta ukombozi mkubwa wa kusaidia kuongezeka kwa vyumba katika eneo la shule ya sekondari Magu Mjini. Na shule ya sekondari Magu Mjini kama tunavyoiona kwa sasa na kama tunavyoangalia ongezeko la wanafunzi kwa sasa, wanafunzi waliopo wanazidi kwa kiasi kikubwa sana uwepo wa vyumba vilivyopo hapa. Kwa hiyo kuwepo kwa saruji hii na juhudi zinazoonyeshwa na wazazi au wananchi wa kata ya Magu Mjini Italeta ukombozi wa kuongeza idadi ya vyumba katika eneo la shule ya sekondari Magu mjini.
Nikiripoti kutoka hapa jimboni Magu kwenye Tumetekeleza, mimi ni Dominic Bubeshi wa Tuntume Media.